Vikao vinawajua. Acheni tabia hizo mbaya za kuuzengea uongozi nje ya utaratibu. Munaanza kugawa watu, huyu ana watu wake, huyu ana watu wale, rushwa zinapita, mipango inakwenda kinyume na kanuni ya uchaguzi ya chama chetu. Nidhamu mbovu. Na hapa Zanzibar wapo watu hawa, wapo. Tutawafundisha adabu. Ukweli tutawakata, unanielewa vizuri? Tutawakata, tutawakatakata. Unajua unasema anayeanza mwanzo fyeka, anayekuja pembeni kidogo fyeka, wale wanafanya mambo yao kwa jumla fyekelea mbali. Huo urais mtausikia kwenye ZBC. Ndugu mwenyekiti, tazama niseme neno hapa, uongozi ni kutosheka. Ni bahati mbaya sana wanaofanya mizengwe mizengwe hii wengine mawaziri, wanaofanya mizengwe mizengwe hii wengine makatibu wakuu, sijui wanaofanya mizengwe mizengwe hii hivi. Kama hujatosheka na kile umepewa uhudumie watu, utatosheka na kipi wewe? Uongozi kutosheka kile ulichopewa, tukuone umetenda kazi iliyotukuka, kuwa na nidhamu na utii usiogawika kwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, mzee wetu Shein. Huyo ndio kakupa kazi, tumika. Muda ukifika, uongozi hautafutwi, uongozi haukamiwi, uongozi haulaliwi mlango wazi. Uongozi mtu hupewa, na kwenye chama chetu mtu hupewa uongozi kwa mujibu wa katiba, kanuni na taratibu nzuri tulizojiwekea. Wana CCM wote wako kitu kimoja, wana CCM wote wana mshikamano, wana CCM wote wanapendana, tuko kundi moja. Na ndio maana kauli mbiu yetu nyingine inasema umoja ni ushindi. CCM oye! Kwa ndugu mwenyekiti, kupitia kwako inawezekana kabisa wamepita pita, wamepita pita, wapo tunawajua. Na ninyi wanachama msiwaunge mkono wavurugaji. Wabaya sana wavurugaji. Ah, jamani, hamjui hiyo? CCM oye! Ndiyo tunachosema sisi, tendeni kazi, uongozi atakuwa nani, kiachieni Chama cha Mapinduzi. Ndiyo utamaduni wetu. Ninyi hatatumia shoka. Wavurugaji wanaanza sasa hivi, hatatumia shoka. Nyinyi kinachowastahili nyembe tu, nyembe tu, nyembe. Alafu kwa ujumla wenu tunawaunganisha namna hii, shoka moja mbuyu chini. Alafu utashangaa anaibuka mtu mmoja wala hamtarajii, anasimamisha bendera ya CCM katika uchaguzi mkuu, anakuja kuwatumikia watu. Mtu anayeutafuta uongozi akiupata hata watumikia ninyi watu wa Zanzibar masikini. Atatumikia pesa zake na waliomchangia pesa. Ndio maana ndugu Magufuli hata wakati wa uchaguzi hakuchukua pesa ya mtu. Na leo kila mtu ananyooshwa na usifikiri mimi nimeanza nakula muda mrefu, lakini kila nikijaribu kunenepa hakuna, kwa sababu ya mkiki mkiki wa kazi ya Magufuli. CCM oye! Ndugu mwenyekiti, mimi nimalizie kwa kusema niwapongeze.